Ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo muda huu vijana wa Jangwani Da Young African wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Mbeya Kwanza, ambapo mpaka sasa ni kipindi cha mapumziko, lakini klabu ya Yanga inaongoza kwa bao 3-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini kulikuwa kuna stori nyingi kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ya Yanga kutofunga, haswa kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini tunaweza tukasema hatimaye siku ya leo Fiston Kalala Mayele anafunga goli lake la 13 katika dakika ya 34 ya mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza na kumfikia George Mpole wa Geita Gold ambaye alikuwa anaongoza katika safu ya ufungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Dakika 5 baada ya Mayele kutetema katika dimba la Benjamin Mkapa, Saido Ntibazonkiza akaifungia klabu ya Yanga goli la pili la kuongoza na likiwa ni goli lake la 7 katika ligi ya NBC. Lakini kabla ya kwenda kipindi cha pili, Dickson Ambundo kutoka hivi hivi, na katika kipindi hiko cha kwanza naye kwenye mnamo ya dakika ya 44 analifungia goli la tatu klabu yake ya Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. Mpaka sasa timu hizo ziko mapumziko kwa ajili ya kurejea tena uwanjani, lakini Yanga wanaongoza kwa bao 3-0 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Cheza Salum Choko upande wa pili kwa Said Ntibazonkiza, anaiweka tena ndani huko, anaitoa nje kama alivyofanya Miza Kristo, ndivyo anavyofanya Jimmy Shoji Mwaisondola kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kwanza kabla ya chochote. Babu Kajo, Sure Boy na cross. Oh, Fiston Mayele! Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho wananchi walikimisi sana. Hatimaye baada ya ukame katika michezo minne, wananchi wanatetema katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao la 13 kwake Predator Fiston Kalala Mayele. Young Africans, Fiston Mayele katika harakati za kukisogelea kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Babu Kaju, Salum Abakar, Salum Sure Boy na pasi ya upendo, lakini ni mtetemo. Huruma ni somo ambalo wamefeli Yanga. Roho mbaya ni somo alilofaulu sana Fiston Kalala Mayele, bila kujali nafasi aliyo.
Kwanza. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote ambazo zinakuwa zimemake headline kwenye upande wa michezo, kwenye upande wa burudani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.